Mabadiliko yenye namna ya mbingu yameleta utukufu wa mbingu na enzi. Mbingu ziko pale, malaika wote wameinama. Yale mabadiliko yanamleta Musa, yale mabadiliko yanamleta Elia. Musa akiwa amebeba sheria na Elia amebeba unabii. Yesu anauchukua kwamba ataenda nao msalabani kwa ajili ya kumbeba Sanga na Lugito na mwingine na mwingine, kwa ajili ya ule utawala wa milele duniani.
Amen.
Utawala wa milele tunaanza nao hapa. Kitu ambacho Mungu anakitaka, ampate mtu ambaye hata angeingia katikati ya wachawi milioni 7 wao watamkimbia, sio yeye atakimbia.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Narudia tena, kitu ambacho Mungu anakitafuta kwenye maisha ya mtu, anataka ampate mtu ambaye amebeba ile asili ya mbinguni, hata kama ataingia katikati ya wachawi milioni 7, wachawi ndio watakaomkimbia yeye. Amegeuka ni tishio katika kila eneo. Lakini leo bado tuna watu ambao wao ndio wanakimbia wachawi. Eh? Eh? Alafu ukivamiwa na wachawi unasema majaribu. Hayo sio majaribu. Ina maana kwamba ile mbegu bado ndani haipo. Ile mbegu, nisikilize, ile mbegu ikishachipuka ndani huwa inachipuka na moto. Ule mwili unaoingia ndani ni mwili wa moto, ni mwili ambao hauguswi na chochote. Hapo ndipo hakuna pepo, hakuna uchawi, hakuna mzimu, hakuna jini, hakuna marohani, hakuna elwasani, hakuna yeyote wa namna ya kishetani anayeweza kuugusa ule mwili.
Amen.
Kwa sababu gani? Asili yake ni mbinguni, na Mungu ni moto ulao.
Amen. Amina.
Unaelewa ninachosema hapo?
Amen.
Sasa hicho ndicho Mungu anakitafuta kwa watu wake. Na natamani sana Mungu atusaidie kutengeneza watu ambao kuzimu ikiwaona tu ina sauti kwamba wale wanakuja, wale wanakuja, wale wanakuja. Lakini leo sisi tunapishana na wachawi, tunakula nao. Wengine wanakuja kula kwenye chakula chetu, tumetenga tu na watoto wetu, wanakuja wasiojulikana. Unajua kama kuna wasiojulikana upande mmoja, huku wasiojulikana ni wengi sana. Na wakati wa njaa watu misukule yao inakula kwenye majumba ya walokole. Unajua hicho ninachokisema? Yaani walokole wengi wakati wa shida umetokea, waga wanaonekana wao ndio wanakaa mema kwa chakula. Kwa yale misukule yanatumwa yakale kwenye nyumba za walokole. Sasa unakuta kwamba nyama zilikuwa nyingi, mmepika tonge mbili, nyama zimeenda wapi? Misukule imekula.
Amen.
Unaelewa ninachozungumza? Shida ni nini? Bado hatujamtengeneza mtu wa ndani, hatujawa na ile mbegu. Ile mbegu ina macho. Namna ya kipepo inapokuja, macho ya ndani yanamulika, yanaona. Hakuna pepo atasimama mahali. Shida yetu leo, tumezongwa sana na ulimwengu. Njia ya kwanza nimekwambia ni toba. Toba. Maandiko yanasema, Paulo anawaandikia, anasema tubuni basi mrejee. Tubuni mfanye nini? Zipate kuja nyakati za kufanya nini? Za kuburudishwa. Nyakati za kuburudishwa kwa kanisa zinakosekana kwa sababu bado sisi hatujatubu. Nilizungumza Jumapili niliyokuja, nikasema shida moja kwamba watu wote kwenye kutubu waliongozwa na wachungaji. Hata mimi nimeongoza wengi sana. Sala ya toba. Unaitwa nani? Modesta. Sema baba yetu, baba yetu, nimekuja kwako, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi nikitaka nikukoseshe nikasema sema nimekula sana. Ndio unasema nimekula sana. Kwa nini? Hakuna mtu anayetubu pale. Kuna mtu anafanya nini? Anafuatisha. Unapokuja wakati wa toba, ni wakati wa mtu anaenda mahali, anajifungia, anakusanya takataka zote kuanzia kwa baba yake Na mama yake na bibi zake na babu zake na vizazi vyote na njia zote alizopita, anazibeba, anamwambia Bwana, nimekosa mimi, nimekutenda dhambi, pamoja na madhambi ya kule nilikozaliwa, ninaamua kujitenga nayo. Tangu leo mimi ninakuja msalabani, nihesabiwe kuwa mtoto wako. Toba ya ndani imemnyima chakula mtu, mtu amefunga kwa ajili ya toba, anatengeneza mahusiano yake na nani?
Na Mungu.
Leo watu waliotubu hatuna. Ni yale tu kiongozi wa ibada ameongoza hapa, tutubu kwanza, na wengine hawajatubu hata hapa tu. Unaelewa ninachosema?
Amen.
Sasa mimi nausakama ulimwengu wa nini kwanza? Na ulimwengu wa roho ili tuufaulu, ni lazima tupate wale watu ambao ni ile new model iliyotengenezwa kutoka mbinguni. Unajua ile ambayo Mungu anapoitazama anajiona mwenyewe. Unanielewa ninachosema? Yaani kuna wakati unamtazama mtu lakini ndani ya yule mtu unajiona wewe mwenyewe. Ndivyo Yesu anavyotaka. Anapokutazama wewe ajione ndani yako. Yaani badala ya kushughulika na chochote, anajua wewe sasa unatosha kwa kila hali. Watu kama hao ukiita tu baba, malaika kama sisimizi wanazunguka. Mtu wa ikulu ana jambo. Lakini sisi leo unaomba mpaka unamaliza maombi yote na unachoombea bado kimesimama. Unatafuta maombi mengine ulishayanoti kutoka kwa mtu mwingine. Unajaribu kuomba kama yeye, unakimbia unakimbia na penyewe kuna gonga. Unatafuta maombi ya mchungaji anayeombaga kanisani na unavaa hali ya mchungaji sasa. Unasimama kama mwenye mamlaka na maombi ya mchungaji. Unapiga unapiga kichungaji mpaka unafuleta. Mambo yako vile vile. Sasa unaanza kulia tu, Mungu nisaidie. Kila kitu kimegoma. Hii sio sura ambayo Mungu anaitaka. Hili sio kanisa ambalo Bwana analihitaji hapa duniani. Na ndio maana lazima tushughulike na ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa nini wapendwa?
Wa roho.
Ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Ulimwengu wa roho. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10. Wakorintho wa pili sura ya 10. Asante sana uliyeleta kitambaa hiki. Mungu akubariki, akuzidishe. Hebu nikuombe, fungua hicho kitabu tayari. Wakorintho wa pili sura ya 10. Hebu twende mstari, tunaanza na wa kwanza. Of course, tuanze na wa kwanza. Najua mimi shida yangu ni moja. Mara nyingi sana huwaga sina matayarisho ya kwenye makaratasi.
Tasoma. Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole
Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu, nikiwepo pamoja nanyi, bali nisipokuwepo pamoja na ninyi, ni mwenye ujasiri mwingi.
na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu, nikiwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwapo, ni mwenye ujasiri
Tuendelee.
Na naam, naomba kwamba nikiwapo
Naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti wao
nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao na hesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili.
kwa kufuata Wanaozani kwamba sisi tunaenenda kwa jinsi ya nini? Anafanya hivyo kwa sababu tu ya wale wanaofikiria kwamba sisi wenyewe tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Kumbe hatuenendi kwa jinsi ya mwili. Hebu tuende msomaji. Kumbe tunaenda namna gani?
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Ingawa tunatembea katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome.
si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome.
Hebu tulia kwanza.
Tukiangusha.
Jumapili ile tuliyokuwa pamoja nilizungumzia habari ya vitu vinne. Unakumbuka? Nilizungumzia kitu cha kwanza ni kung'oa, cha pili kubomoa. Tunapobomoa maana yake kuna nini? Kuna ngome zimejengwa. Cha tatu ni kuharibu na kuangamiza. Sasa hii ni package ya watu wa rohoni waliokabidhiwa na Mungu.
Yaani kila mtu kwenye maisha yake Mungu amempa package hii. Kazi ya kwanza uliopewa wewe ni kung'oa kila mbegu ambayo sio ya Mungu ndani yako na ndani ya watoto wako. Kila mtu ni mchungaji kuanzia familia yake. Unashughulika kung'oa, unang'oa ndani yako kwanza, kwa sababu kila mtu anazo tabia ambazo hata yeye hazikubali. Ni uongo? Ni uongo? Kila mtu anazo tabia ambazo hata yeye hazitaki. Unaelewa? Kuna wakati unataka kuomba, labda jambo la dharura limetokea, linahitaji kupambana nalo kiroho. Unapotaka kwenda kiroho kuomba pale kwenye ulimwengu wa roho, yanasimama maisha yako yaliyo kinyume, inabidi uanze kutubu kwanza. Si ni kweli? Baba Mungu nisamehe, mimi ni mwanadamu tu. Hiyo ni dhambi kuzingayo kwa upesi. Hiyo ni nini? Ni dhambi kuzingayo kwa namna gani? Kwa upesi. Sasa ile dhambi inayokuzinga kwa upesi ni ile ambayo imekuwa tabia isiyoweza kutoka kuachana na wewe. Hiyo ndio unatakiwa kushughulika nayo kwanza. Kwenye eneo la toba ni lazima ushughulike na kitu ambacho kinakukwaza na kukurudisha nyuma kila siku. Hauwezi ukatubu ukabaki na hizo tabia ukategemea unaenda na Mungu. Sahau. Na tunapozungumzia habari ya kutubu, ni lazima kwanza tushughulikie zile tabia. Lazima tung'oe kwanza yale mapando yasiyopandwa na Baba wa mbinguni. Lazima tung'oe kwanza. Sasa kila mtu, hiyo haijalishi unaingia kwenye maombi, hauingii kwenye maombi, lakini shughulikia mapando ambayo yamegeuka kuwa tabia ndani ya maisha yako. Unatamani kufanya vizuri, lakini kuna jambo linalokuzuia. Unajikuta umefanya vibaya. Bwana asifiwe. Na eneo ambalo kanisa limepigwa sana, tuna watu wengi sana. Narudia kusema, nimechunga miaka mingi, ndio maana nasema haya, nina experience pia. Watu ambao wanatoa zaka kanisani kwa kuridhisha viongozi, si katika utimilifu wa zaka anayotakiwa kulipa. Yaani mtu anapeleka zaka ili na yeye aonekane anatoa nini? Zaka. Bora ungekula kuliko kufanya huo ujinga.
Amen.
Bora ungetafuna yote mpendwa. Yaani mara mia tafuna yote, kwa sababu hiyo itakuangamiza kabisa.
Amina.
Watu wanafanya hivyo ili waonekane na wao ndani ya kanisa ni sehemu ya watu wanaolipa nini? Zaka. Naomba nikuulize, huu ni Ukristo? Huo ni Ukristo? Huo ni uhuni? Si ndio? Si ni uhuni? Yaani hata ungekataa kujibu ni uhuni.
Amen.
Si ni uhuni tu kama wahuni wengine tu. Alafu unategemea kwenda wapi?
Mbinguni.
Au mbingu ya Morogoro. Unaweza ukaenda kwa treni au Buguruni. Hata kwa bajaji Buguruni unafika. Lakini kama tunataka kuwa sehemu ya huu ufalme, kuna vitu lazima tuachane navyo. Jambo la pili ambalo Mungu hataki kuliona kwenye maisha yetu ni kutokuwasamehe watu waliotukosea. Unanielewa? Yaani watu wengi, mtu wa rohoni hawezi kuzaliwa kwa sababu hawawezi kuachilia wanapokosewa. Na kuna wakati mwingine hata kule kusamehe kwa kuchelewa ni dhambi. Unaelewa?
Amina.
Unaelewa? Unaelewa? Ni lazima tuwe tayari kuwasamehe watu. Usisubiri mtu mpaka aje kuomba msamaha kwako. Mtu anapokukosea, kanuni ni moja: kosewa, samehe.
Gonga nyundo hapo.
Kosewa, samehe. Hiyo ndio kanuni ya mtu anaenda na Mungu. Ngoja nikuulize swali. Unajua wakati wa kufa kwako ni lini?
Hatujui.
Unajua?
Hapana.
Unajua?
Hapana.
Ukifa huko kwenye gari unaenda kanisani na ulitegemea utatubia kanisani, unaenda wapi? Naomba nikuulize swali. Unategemea nini? Shida inayoikabili kanisa leo, tuna watu ambao hawawezi kuachilia kabisa. Na mimi ngoja nikwambie, kukosewa ni kukosewa tu. Halo?
Amen.
Kukosewa ni kukosewa tu, na kila kosa ni nini? Ni kosa.
Na kila kosa ni nini?
Ni kosa.
Kukosewa ni kufanya nini?
Ni kukosewa.
Na kila kosa Na kila kosa linahitaji nini?
Ni kosa.
Msamaha. Usisubiri kuomba msamaha na mtu. Kosewa, samehe. Kuna wakati mwingine uonekane kama hazikutoshi kichwani, wakuchukulia wewe zilishapungua, lakini zimepungua kwa sababu zimeongezeka za Kristo ndani yako. Kwa sababu zikipungua za Kristo zinaongezeka za shetani ndani yako, zina visasi hizo. Yaani zikipungua za Kristo ndani yako zinaongezeka za ibilisi zilizojaa visasi, hizo hazinaga msamehe. Hakuna kumsamehe mtu. Amenifanyia makusudi. Wakati naimba kwaya alinikanyaga, sitamsahau. Wewe kerengende wa kiroho wewe. Sikia nikwambie, kwenye maisha ya mtu anayetaka kwenda na Mungu, anataka kutengeneza ulimwengu wa roho, ni lazima mtu awe tayari kuachilia watu makosa yao. Hii ndio imepelekea hata wanandoa wanakuaga na vitu vya kuandika mpaka makumbukumbu. Tarehe fulani amenifanyia hivi, ana noti tu. Anapokuja kujieleza sasa, anasema huyu bwana amezidi, alinifanyia hivi nikasamehe na hivi. Hukusamehe, ungesamehe usingeandika. Huyu unasameheje halafu bado unayo moyoni mwako? Eh? Kuna kijana mmoja nilimpa hela za kwenye mawe, nimempa hela za madini, akaenda porini, akarudi mzigo hamna. Nikampa hela tena akaenda, akarudi mzigo hamna. Nikampa hela tena akaenda. Sasa siku mimi nilikuwa natoka Mwanza, ananiambia mzee, tukutane Dodoma mjini. Niambia uje na mzigo. Mzee, ninakuja. Nikamtumia nauli porini, akapanda gari kuja Dodoma mjini, tukakutana. Alipofika ananiambia kwa kweli mzee, bado mzigo sijaupata. Nilikuwa na mke wangu, najua alichosema mwanamke, atatembea kwa mguu kama ni hela inatosha iliyoenda. Nikamwambia hujui roho ulio nayo. Nikaingia mfukoni nikampa nauli, rudi nyumbani. Kwamba mimi hazitoshi. Kumpa zimo kichwani. Kwamba mimi sina akili sana. Nishalalamikiwa sana. Mpaka na nyumba yangu. Mama anagawa tu mahela, anagawa tu mahela, sisi tunaishi maisha magumu. Huwezi ukavuna kama hujazika chini.
Amen.
Usifurahie tu kukaa kwenye viti vya viyoyozi mpaka uumie kwanza.
Amen.
Ili hakuna fedha inayokwenda nikahesabu imepotea sana. Hiyo nimepanga mbele. Itakuja. Itakuja tu. Itakuja. Itakuja. Mwaka ambao nilikuwa nadhulumiwa na yule Mfaransa amekimbia na bilioni 227. Nilienda kanisani nikatoa shukrani 100,000. Nikaomba kaniambia mpumbavu tena. Umepoteza hela zote hizo na shukrani tena ya kusindikiza zilizopotea. Kwani Mungu hakujua kwamba zitapotea? Kwani mkasirikie? Eh? Mtu mmoja akaniambia, yaani hiyo njia ya kutafuta sio ya kwako kabisa, umegharamia. Nikamwambia hujui chochote. Maisha ya rohoni yanahitaji kutengeneza mazingira ya utawala wa Kristo kwenye ufahamu wako kwanza, ili uweze kutembea na Mungu vizuri. Yaani kinachotuponza sisi, akili zetu ziko mbele zaidi kuliko Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa ninachozungumza?
Amen.
Nikasirikie basi. Maana kwenye amen mimi najuaga kuna zingine ni hamna. Mimi najua sana. Nishasikia amen nyingi, zingine ni hamna. Wewe unafikiri watu wanaitika amen, kumbe hamna. Nikupe kitabu kimoja unisomee, kitabu cha Mhubiri sura ya 7. Tuanze Anza na mstari tusome mstari wa tuanze na 21, 21. Mhubiri sura ya 7 21.
Tasoma. Tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa.
Hebu sikia maneno hayo kwanza. Sikia kwanza hayo maneno. Naomba usome kwa utulivu Pastor. Pole pole kabisa, ili kila mtu aingie kwenye masikio yake.
Tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa, usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe ali anakutukana.
Tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa, usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe ali anakutukana. Usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa, usije ukasikia mtumwa wako mwenyewe ali anakutukana. Kwa nini? Twende.
Kwa kuwa mara nyingi moyo wako, kwa kuwa mara nyingi moyo wako pia unajua ya kwamba
Kwa kuwa unajua ya kwamba wewe mwenyewe umewatukana watu wengi.
wewe mwenyewe umewatukana watu wengine.
Usitie moyoni kila unachosikia unajaza hapa, ukasikia unatukanwa, unakasirika kutwa nzima. Ufikirie kwamba na wewe mwenyewe ni watu wengi umewatukana.
Amen.
Hakuna asiyetenda kosa ambaye yeye anakosewa tu. Hakuna. Unanielewa?
Amen.
Hakuna. Dhambi tulizo nazo ni nyingi sana. Ngoja nikufunulie dhambi moja ambayo hujawahi kuijua kama ni dhambi. Nikufunulie.
Amen.
Mara ngapi umeingia kwenye gari, unakikuta kiti hapa, ila tu aliyekaa kwenye kiti moyo wako haujamkubali, unaenda kutafuta siti nyingine. Naomba urudi hapo kwanza. Tunajitia wa kiroho sana wewe. Urudi hapo kwanza. Imekutokea mara ngapi? Wale wanaopanda daladala, achana wanaoenda na magari yao. Ndio maana hata wenye magari yao unaweza kuwa unaendesha ukamwona mtu mwingine ukamhurumia ukambeba, mwingine akaomba na lift ukampita. Hajapata kibali kwenye nini? Kwenye moyo wako. Kwa nini unaacha siti hapa unaenda kutafuta kule? Kwa sababu aliyekaa hapa moyo wako haujamridhia. Unanielewa? Tunapomtafuta mtu wa rohoni ni lazima turudi tutengeneze kwanza mahusiano yetu na nani? Na Mungu. Kila mtu atengeneze unyenyekevu. Njia ya pili nimekwambia ni nini? Kusamehe. Kufanya nini? Kusamehe. Ili mtu uweze kutengeneza mtu wa rohoni, hakikisha umejaa msamaha ndani ya maisha yako. Mtu wa rohoni hazaliwi mahali palipo na uchungu, magomvi, fitina na kila aina ya ubaya. Mtu wa rohoni hazaliwi. Tukishatengeneza kuwasamehe watu, mbingu inaanza kututambua ni sehemu ya Mungu mwenye kutusamehe. Unajua Mungu tumemkosea mara ngapi? Unajua Mungu tumemkosea mara ngapi?
Mara nyingi.
Unamkosea mara ngapi Mungu wewe? Mungu angehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Kwa nini anatusamehe? Kwa nafikiri Mungu ni nani? Mungu si ni mwanadamu. Yesu alikuja duniani akabeba mwili. Siku moja anakutana na jamaa wanafanya ghasia, wanafunzi wakamwambia, Bwana, siuite moto tu angamize watu hawa. Yesu anamwambia, hamjui roho mlio nayo ninyi. Mwana wa Adamu hakuja kuangamiza roho, bali kuziokoa. Naelewa kitu hicho? Leo sisi tumebaki na mambo mengi sana ambayo yanatutatiza. Kuna mambo mengi sana ambayo yanakuzuia.
Amina.
Kwa nini kumpa uhalali shetani wa kukumiliki? Kwa sababu ya mambo ambayo wala hayawezi kukuongezea chochote. Wasamehe watu.
Amen.
Wasamehe watu.
Watu.
Hupaswi kuwa na uadui wa aina yeyote. Hupaswi kumchukia mtu yeyote. Kubali kuchukiwa wewe, lakini wakuchukiao wewe wapende. Japokuwa walokole wa sasa tumekengeuka. Tuna maandiko ya kwetu. Tunasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kufanya nini?
Yaani kufanya nini? Unaiweka hapa. Alafu ngumi hiyo lazima ikakope deni. Unajua ngumi ya kukopa deni? Bado tunafundishwa kupigana sisi tuliambiwa ngumi ya deni. Inarudi kwenye mkopo kwanza. Itoke huku ndo iende. Sisi kanisa la namna hii ambalo liko tayari kujipambania lenyewe haliwezi kuwa sura ya nani? Ya Kristo. Yesu hakukubali kujipambania. Ndio maana hata yule Farisayo alipokata lile sikio, alipochukua amefanya nini? Alipochukua Petro anakata lile sikio. Yesu alimwambia, wewe mjinga wewe. Mimi sipigani vita unavyofikiria. Nafikiri nimeshindwa nini? Haukumuuliza Elisha kwamba yule mtu wa Gehazi alipohangaika alimwambia aone yaliyofichika. Walio upande wangu mimi ni wengi kuliko unavyofikiria, lakini umekosea. Chukua, rudisha sikio kwenye mahali pake. Sasa likisha anguka chini, wakati linarudi si mpaka washone madaktari. Lakini mwanaume ni wa ajabu sana, alionyesha sayansi mpya. Haijawahi kupata mtaalamu mwingine. Wamesoma Marekani, wamepanda kwenye mwezi, wameenda Warusi, wamefanya nini, lakini hajapatikana mkwanzi wa pekee kama huyu jamaa. Akachukua sikio akapachika bila ganzi, bila mshono, nimeshaunga bila gundi.
Amen.
Ameshamaliza. Anamwambia mimi sipigane, nimerudisha sikio uone uwezo wangu. Awe ni nani? Sasa wakati jamaa wanakuja kumkamata, aliwauliza mnamtafuta nani? Awadhihirishe tu yeye ni wa namna gani. Wanamwambia tunamtafuta Yesu Kristo wa Nazareti. Anawaambia mimi hapa. Lile neno tu mimi hapa. Ile nguvu yake inayotoka pale. Chali cha mende mba kule. Anaambia inukeni rafiki zangu. Akauliza tena mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti. Anaambia mimi hapa. Chali cha mende. Ti. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote anachokitaka, lakini aliishi kwenye mapenzi ya baba yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliishi kwenye mapenzi ya nani?
Ya baba yake.
Leo kanisa, mapenzi yetu yanatutawala sana. Mapenzi yetu yanatutawala sana. Yaani kila mtu yuko kwenye mapenzi yake. Hakuna mtu aliye tayari kuipisha ghadhabu ya Mungu wakati anapokutana na tatizo. Na mimi nilishawahi kupita kwenye huu upumbavu nikiwa mchungaji. Sikuhubiri tu kama mimi sikupita, kwa nimepita. Nimetoka Mbeya nimekuja kuhubiri Pwani. Natoka Pwani nilikuwa na mzee wangu wa kanisa. Mzee wa kanisa nyumbani kwao kwa baba yake ni pale Keko Mwanga. Tumetoka huko tulikokuwa kwa Mfipa. Tumepanda gari. Kipindi kile bado Ubungo sio stendi. Ni kule Kamata. Kipindi hicho cha nyuma. Tumechukua ile daladala, wanatuambia wanaenda Mnazi Mmoja, tukasema huko ni sawa. Tukaingia kwenye gari. Ubungo ndo inaanza kuandaliwa pale. Wamefika pale wakagoma kutupeleka. Nikamwambia mtakupeleka. Ah, hatuendi. Dereva akashuka kwenye gari. Alikuwa jamaa toro hivi. Akaja. Akanikamata, usitusumbue sisi, akanisukuma kule. Aisi. Sikujua kilichotokea, unajua. Nilijikuta tu nimejikunja nilipokunjuka. Huu mguu ulikuwa umeanguka shingoni, alivuruzika chini kule di. Tayari kuna mdudu kichwani anaruka. Nilimkamata kondakta nikanyanyua. Nilikuwa mwembamba, lakini nilibeba mkono mmoja. Nikabeba, nikapiga kichwa mpa, nikapiga kichwa tena, nikampiga buti chini kule. Nikakamata dereva, nikaenda kwa polisi. Wasaidieni washenzi wenzenu hapa. Nimekasirika, yani wakati mtu yeyote hataki kunisogea. Ulifika wakati Mungu akaniambia, wewe bado mpumbavu kama wapumbavu wengine. Unajua kuna tabia huwa haziishi kwa siku hii moja. Unanielewa? Sasa ni lazima tujue kuna mambo lazima tuyaweke kando ili Yesu awe rafiki wetu. Umekwazwa mara ngapi? Unakuta kuna washirika, mshirika kwa mshirika hawasalimiani.
Alafu unategemea kwenda wapi?
Mbinguni.
Umetengeneza ya kwako, tena ya maboksi yanayoloa mvua ikinyesha. Kama unataka mbingu ya Baba, mtafute usiongea naye leo, mkumbatie, mwambie yamekwisha.
Amen.
Yaani kama wewe bado unayo, mimi nataka kuwa mtu mwingine sana, natengeneza ulimwengu wa roho wangu. Huko ndo watu wengi tumetekwa. Ulimwengu wa roho tuna shida kubwa, na huko ndo kuna mambo mengi nitakueleza tu, sababu tunaanza leo, lazima nikujengee daraja la kupita huko. Ulimwengu wa roho, huko ndo kuna shida nyingi. Shida nyingi ziko ulimwengu wa roho, wapendwa. Tunakula na misukule. Ulimwengu wa roho hatuna macho, hatuna shida. Zinakumba watu wana njaa, misukule watu wameifuga hawana chakula, wanaigawa tu, nendeni kwenye nyumba za walokole. Wewe wanaitwa walokole utwara, wanajua tu kusema Baba asante katika jina la Yesu. Unaweza kusema jina la Yesu, kumbe unataja jina la nesi. Wewe hujui kama unataja jina la nesi na wewe unang'ang'ana. Tunatakiwa kujua Mungu ni wa namna gani. Kwa tunatakiwa tusameheane sisi kwa sisi, tubebeane mizigo kama kanisa, tuchukuliane kama kanisa, tupendane sisi kwa sisi. Ule upendo Biblia inasema ni wingi wa nini?
Wa dhambi.
Wa dhambi. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Mpende na adui yako. Kuna mtu anakuchukia, wewe mpende. Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Mitaa ninayoishi kuna watu walitokea tu wakagoma kunisalimia. Wakagoma tu. Nikajiuliza kulikoni? Mimi nami ni mshamba tu wa kawaida. Na maisha yangu ni ya kishamba hivyo hivyo. Siku zote mimi ni wa hivyo hivyo. Nikitoka na kamke kangu pembeni, hao tunakanyaga tunaenda. Tukirudi tunarudi pamoja. Sasa mimi nakosa nini? Nimemfanya nini huyu mtu? Na nyumba ya pili napo hatusalimiani. Na nyumba ya tatu hatusalimiani. Nikamwambia mama, nimeelewa. Ka Yesu ketu kamewatatiza. Kama nikiwakuta tu, jamani habari za leo. Jamani hamjambo. Wanaitika kana kwamba mtu amemeza ndimu mbichi. Lakini mimi sina shida naye. Kwa habari ya Yesu wetu watatuchukia sana. Lakini sisi tuwapende kwa moyo wote. Mlishe chakula. Mnyweshe, usimnyime chakula chako. Ukifanya hivyo wajitengenezea nafasi ya kuwa mtoto kwenye ule ufalme wa baba yako. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Hatua namba 3. Hatua namba 3 ya mtu anayetengeneza ulimwengu wa roho. Jitengee muda wa kuongea na Baba yako wa mbinguni kila siku itwapo leo. Andaa timetable yako ambayo hutapita. Yaani ukipita hapo wewe kama umetenda dhambi ya kunywa pombe na kulewa ukaja kanisani, umelewa. Jiwekee timetable. Jitengee muda wa wewe na nani? Na Mungu. Yaani muda wako na Mungu. Wakati ukishafika unaweka kando mambo yako yote. Na huo muda unaojitengea, hakikisha muda wako wa kwenda mbele za Mungu haupungui sali moja mpaka mawili. Unaelewa ninachosema?
Amen.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Haupungui masaa sali moja mpaka mangapi? Hiyo kwa siku, ukiwa na masaa mawili kwa siku, kwa mwezi utakuwa na masaa mangapi? Kwa mwezi utakuwa na masaa mangapi? 60. Kwa mwaka utakuwa na masaa mangapi? Utakuwa umeshaukomboa wakati wako na mbingu inatengeneza urafiki. Yaani hakikisha kila siku unayo masaa yasiyopungua mawili. Ukiwa na uwezo wako basi uishi kama mimi, saa 6 mpaka saa 12. Mimi na kitanda tulishaagana basi, saa 6 mpaka saa 12 mimi na baba.
Ni muda wangu mimi na huyo aliyeniumba tu basi. Nilitengeneza utaratibu nikatangaza ulimwengu mpya, kubadili usiku kuwa mchana. Hilo ndo tangazo la maombi yangu, kubadili usiku kuwa mchana. Na mimi saa 12 nikiamka naendelea na ratiba zangu. Kitu ambacho nimejizuia mimi, sina muda wa television. Sina kabisa. Kwanza sina taarifa ya habari. Taarifa ya habari ni Biblia yangu. Hayo mengine nimeyasikia sana, yananikwaza tu. Kwa mimi nimejiwekea taarifa yangu ya habari ni Biblia. Watasikia, watakuja kuniambia, na mchana naweza nikasikiliza taarifa, lakini nina muda wangu na nani? Na Mungu. Umenielewa vizuri?
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Yesu anawaambia, mmeshindwa kukesha pamoja nami hata saa moja. Kesheni msije mkaingia wapi?
Majaribuni.
Anzia hapo kesha. Kesheni msije mkaingia wapi?
Majaribuni.
Msije mkaingia wapi? Kumbe majaribuni tunaweza tukaepuka kuingia.
Majaribuni.
Sawa? Kwa sura hiyo kumbe tunaweza tukaepuka kuingia wapi?
Majaribuni.
Tunaingia majaribuni kwa sababu hatuna muda na nani? Nimeeleweka? Muda na Mungu. Muda na nini? Wewe ni mwanandoa anakujua, una familia anakujua, unataka kupika anakujua, lakini jipatie muda wako na Mungu, ambao huo utamwambia Baba, huu ni muda wako nimekupa kila siku itwapo leo. Nataka urafiki na wewe. Na unapoenda mbele za Mungu kuomba, unanielewa? Unapoenda mbele za Mungu kuomba, usiende kubwabwaja. Unanielewa? Lakini kuna mambo ambayo unatakiwa kuyasimamia kwenye maombi yako. Isimamie sana Isaya 58 katika maombi yako. Kufungua vifungo, kuvunja nira, kuondoa vifungo vya uovu. Hivyo ndio vitu ambavyo visimamie sana. Sikilizisha sauti yako kwa Mungu. Acha kwenda kwa Mungu kwa sababu ya mahitaji yako tu. Unajua waombaji wengi wanaenda mbele za Mungu kwa sababu ya mahitaji yao. Acha. Sanga karibu. Karibu mtumishi wa Mungu.